الإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia kipindi hichi bora kabisa katika channel bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo hii kutuona katika marhala hapa, basi ujue kuna jambo muhimu kwa umuhimu wa aina yake, na tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan kuna mambo adhim sana ambayo yatakujia hivi punde, lakini kama ilivyo ada na kawaida, awali ya yote lazima kwanza tuanze na kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Baada ya hapo ndo tutajua kitu gani kinatutujia hivi punde. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi wa kuchuma.
Jalla jalal. Naam.
Juhudi ni kubwa sana katika kuyaelekea mazuri mazuri ndani ya mwezi huu, neema juu ya neema, furaha juu ya furaha, nuru ala nur.
Naam. Allahu akbar. Naam. Mashallah, mashallah. Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, hapa tumeshaweza kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Na hapa kuna jambo muhimu sana. Kwanza awali ya yote tunapenda kutoa shukrani mimi pamoja na taasisi ya Jamaatul Khairia au Baharul Maarifa chini ya usimamizi wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa jitihada kubwa sana mlizozifanya kwa kujitolea kwa kidogo mlichokuwa nacho, mmekifanya kuwa ni kitu kikubwa sana kwetu sisi na wale ambao watu waliokuwa katika hali duni. Mmefanya jambo kubwa sana ambalo alhamdulillah ndani ya mwezi 15 kulikuwa na dua maalum ya kuweza kuwaombea wale wote ambao walioshiriki nasi katika kuweza kuwasaidia watu wenye hali duni, na mashallah watu wamepigania sana, watu wamejitolea sana, na alhamdulillah na watu pia tuliwapatia majambo yao wameshukuru sana sana sana. Ila kitu kikubwa ambacho mimi napenda niendelee kuwashauri ndugu watazamaji ambao mnaojitolea kwa juhudi za dhati kabisa, niseme kwamba hili sio ambalo na utakalofanya litaishia hapa hapa duniani. Hapana, amali zako unapozitengeneza hapa duniani, basi mafanikio au na matunda bora ni kesho akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini wewe pamoja na mwingine yote utakwenda kula bata na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi
Kuna jambo lingine kubwa kabisa napenda nikwambie ndugu mtazamaji, ambalo hili tuko pamoja Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Mnamo tarehe 27 ndani ya mwezi 27 ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, kuna jambo kubwa kabisa, ili ni kubwa kwa ukubwa wa aina yake, ambao ni dua maalum imeandaliwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dua hii itakwenda sambamba na wale ambao tutakaoshiriki nao kwa pamoja, tutakaoshiriki nao nasi pamoja katika dua hii muhimu kabisa, katika jambo litakalokwenda kufanyika ndani ya mwezi 27 mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo hili litakwenda kufanyika kwa watu ambao wale ambao watakojitolea kwa watoto wale ambao wasiojiweza au watu wenye hali duni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini mmetoa vitu vingi sana, mmejitolea mali zenu, mmetoa sadaka zenu, hii vitu vingi sana mmevitoa, lakini naamini kwa haya makubwa zaidi katika kuelekea ndani ya mwezi 27 katika Lailatul Qadri, ni mwezi ambao utakaokwenda kuchuma mengi sana mazuri kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ukiwa kumebakia siku tatu tu kuingia katika Eidul Fitri, kwa nini na wewe usiweze kumpa mwenzako Idi ambayo yeye akashukuru pamoja na familia yake? Wale watu ambao wasiojiweza, watu wenye hali duni, wakaweza kunufaika na wao wakashiriki katika Idi, katika matunda yaliyokuwa bora ambayo wewe umetilia mkono ndani yake. Haya ni mambo mazuri kabisa, na hii dua ina mambo makubwa sana hapa tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Mimi nikiwa katika uchambuzi mchache kabisa, naomba hapa nimwelekee moja kwa moja Dr. Sheikh Yusuf Diwan aweze kutuambia dua hii itakuwa maalum sana kwa watu kadhaa, au hii dua hii itafanyika kwa watu wa namna kadhaa, na namna gani itakavyofanyika dua hii ndani ya mwezi 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, karibu sana mwalimu.
yalla, inshallah.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr.
Naam. Naam. Tayib. Hatta matla'il fajr. Tayyib, sadakallahu.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo cha hali ya juu unaitwa Lailatul Qadri, kwa maana usiku ambao wenye makadari yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini akasema wama adraka ma Lailatul Qadri, na ni kitu gani ambacho kitachokujuza ewe ndugu yangu hiyo huo usiku wenye makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini?
Qadiri. Naam.
Utajuaje kama huo ndio usiku wenye makadiri yake Allah subhanahu wa ta'ala?
Wa ta'ala. Naam.
Akasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
Shahri. Naam.
Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, huo usiku wenye makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mbora zaidi kuliko miezi 1000.
Naam.
Maana yake lau kama mtu atanyanyua mikono na kumwambia Allah ndani ya usiku huo, ni sawa na mtu huyu ameomba dua katika miezi 1000.
1000. Allahu akbar.
Lakini kadhalika, yani mtu kama atakuwa ametoa sadaka ndani ya siku hiyo yenye usiku huo wa Lailatul Qadri, maana yake ni sawa na mtu huyo ametoa sadaka ndani ya miezi 1000.
Lailatul Qadr. Naam. 1000. Allahu akbar.
Lakini kama mtu huyo atatembea kuhakikisha anatatua shida za wenzake miongoni mwa wanadamu, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia mtu huyo ametatua shida za watu katika muda usiopungua miezi 1000 katika hali ya namna hiyo.
Naam. 1000. Allahu akbar.
Ndio maana mara nyingi sana kwetu tunapoiona fursa lazima tuitumie fursa hiyo, kwa sababu natija ya fursa hiyo ni bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tuitumie. Subhanahu wa ta'ala.
Hivyo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunatoa wito biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo mwezi 27 katika mwezi huu wa Ramadhani tutakuwa na dua adhim katika usiku wa mwezi 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na saba. Naam. 27.
Dua hii bila shaka ni kwa ajili yetu na kwa ajili yako wewe ndugu yetu ambaye bila shaka utaguswa sana na suala hili. Sisi ni watu ambao tuna makundi ya watu ambao wasiojiweza, wana hali duni, ambao tunatakiwa kuwafikia watu hawa, lakini kadhalika tuwawezeshe kuanzia futari zao, kwa daku zao, lakini kadhalika na mavazi ya siku ya sikukuu, kwa maana siku ya Idi al-Fitri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Alfitri. Naam.
Mmoja akasema Idul Fitri yaumul birri nakhtim fihi sawma shahri nalbasu faraha hulal albishri nalta'u nalhu nal'abu najri nus'idu fihi ahla al'usri wa nujannibuhu masa dhurri qad awadana dinul birri an namsahahum biyadil yusri kun mi'wana lilmubitarri an namsahahum biyadil yusri.
Yaumul birri saumu shahri hulal albashri nal'abu najri. Allahu akbar. Mashairi mazuri sana.
Naam, mwisho anasema Idul Fitri Idul Birri au yaumul birri.
Naam.
Naam, katika hali ya namna hiyo anasema hii Idul Fitri yaumul birri ni siku ya kutendeana yaliyo mema. Kwa nini? Nakhtim fihi sauma shahr, tunakuwa tumehitimu ndani ya kuingia katika siku hiyo funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya aina moja.
Allahu akbar.
Sehemu nyingine akasema nusidu fihi ahla al-usri, tunatakiwa tuwasaidie sana katika siku hiyo wale watu ambao mambo yao ni magumu, siku hiyo hawajui nini watafanya. Basi katika siku hiyo basi tujitie yani tuwe na mioyo iliyo madhubuti na iliyo laini katika kuyafanya hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mmetuunga mkono sana na bado tunarejea tena kwenu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Fanya hivi sasa, na tunaomba wewe ambaye bila shaka utaguswa na suala hili, Tutumie majina yako insha Allah, tutakupa utaratibu wa namna gani natakiwa wewe ufanye ili nawe tukuweke katika orodha ya dua ambayo makadiri ya dua hiyo tutakuwa kana kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu ndani ya miezi 1000 biidhnillah.
1000. Naam.
Naamini kwa ukubwa wa dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi, hebu tutafute tukupe utaratibu na wewe utekeleze utaratibu, utupe na majina yako. Sidhani katika miezi yote 1000 itakosekana siku ambayo ndani ya siku hiyo itakuwa ni mustajaba kwako.
Tayeb. Naam.
Sasa hiyo miezi 1000 inapatikanaje? Ni katika ile dua tunayokwenda kuifanya katika usiku ambao unakadiriwa usiku huo, yani ile sharafu yake, ile kadari yake ni sawa na miezi 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dua mujarrab sana. Wewe mwenye maradhi, Allah anakwenda kukuponya. Kwa utaratibu gani? Wasiliana nasi tukupe utaratibu. Lakini wewe ambaye bila shaka utulivu nyumbani kwako unakosekana, labda wewe ni mume au ni mke, utulivu katika ndoa haupatikani. Lakini wewe ambaye unasumbuka sana kutafuta kazi, hii ndiyo fursa. Lakini wewe ambaye una kazi lakini natija ya kazi yako ni duni, hii ndiyo fursa.
Tayeb.
Lakini kadhalika wewe ambaye upo jela umefungwa, hii ndiyo fursa. Lakini wewe ambaye machawi yamekuandama, hii ndiyo fursa. Wewe ambaye bila shaka unasumbuliwa na hasad kazini kwako, hii ndiyo fursa. Lakini kadhalika wewe ambaye haulali kwa mikiki mikiki ndani ya nyumba yako, hii ndiyo fursa ya kutumia. Na wale wenye matatizo ya aina mbalimbali, hii ndiyo fursa mujarrab sana.
Naam.
Hii ni dua maalum na bila shaka itakuwa na watu maalum tu, idadi ya watu maalum ambayo ikifika idadi hiyo basi tutakwambia wewe ambaye utahitaji tena kuingia katika orodha hii, tutakwambia tayari tumeshafunga dimba na sasa subiria mwaka mwingine tena tukiwa hai na salama. Kwa hiyo tumia fursa hivi sasa biidhnillah, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri itakwenda kupatikana. Makubwa yako mbele yetu. Mwezi huu wa Ramadhani haumwachi mtu, bali hujibiwa dua sana na watu hupewa katika yale wanayoyatamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi tukupe utaratibu, tekeleza hivi sasa inshallah, ili tukuweke katika orodha ya dua ya mwezi 27, dua ya Lailati al-Qadri biidhnillahil karim.
Al-Qadri, mashallah. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, ndugu mtazamaji na unatufuatilia muda huu katika chaneli bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tumepata kuona kwamba dua hii ni adhimu na ni bora katika dua zote. Kwanza ni dua inayofanyika ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, na ni dua ambayo ni zaidi ya miezi 1000 wewe ambao umekaa tu bila kufanikiwa lolote. Sasa huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mzuri sana, ndani ya mwezi 27, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fursa ni ya kwako, jitihada kubwa ni za kwako. Zipo nia maalum ambazo Dr. Sheikh Yusuf Diwan atakuelekeza kwa yale yote ambayo yalioguswa, kwa wale wenye maradhi, mitihani, mazonge na mabala mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yapo manuizi maalum ambayo Dr. Sheikh Yusuf Diwan atakuelekeza, na hii episode ni episode ya kwanza. Zipo episode ambazo zinazofuata nyingi katika uchambuzi huu wa dua ndani ya mwezi 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nikueleze tu ndugu yangu, yapo mawasiliano maalum kabisa ambayo utakayoweza kumpata Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja. Hayo mawasiliano unayoona hapo katika skrini yako kwa chini ndio mawasiliano ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ukitaka kumtafuta kwa WhatsApp anapatikana kwa watu wa nje ya nchi, lakini kwa hata watu wa ndani ya nchi hii ukitaka kumtafuta kwa kawaida piga moja kwa moja utampata Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Utaweza kupewa utaratibu mzuri kabisa namna ya kujisajili, na kama ulivyoweza kusikia, fursa hii ni ya watu maalum tu. Watu hao wakishafikia basi jalada linafungwa, na ndani ya mwezi 27, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo litakalofanyika ni jambo kubwa sana. Fursa hii usikose, na usikose kufuatilia episode inayofuata. Muhimu zaidi, chukua namba Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mpigie moja Kwa moja ili upate utaratibu wa kujisajili katika dua hii maalum ya mwezi 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Insha Allah, mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa linalokuja, nikiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.